Amen.
Kama umekaa na jirani yako mwenye apige amina, ni mchawi tu ametumwa hapa.
Kabisa.
Na kama ni mgeni, labda alikuwa ametumwa kwa kanisa lote liko karibu na Jordan, mwambie umepotea.
Ndio.
Mwambie kama umepotea, mtajie makanisa yenye iko karibu, mwambie kuna Mchokonye PH iko pale, kama alikuwa anaenda PH iko pale, kama alikuwa anaenda Word of Faith iko pale juu, kama alikuwa anaenda Elijah Msambo iko hapa ng'ambo, kama alikuwa anatafuta mtabibu anaitwa Moa ni pale ng'ambo.
Ya karibu aende. Iko pale juu. Iko hapa juu. Iko pale ng'ambo.
Mwambie kama umepotea, mwambie inaitwa Jordan. Mkumbushe, mkumbushe huyo.
Taratibu. Hii ni Jordan. Kama ulikuwa unatafuta Jordan ni.
Praise God.
Amen. Amen.
Kuna Mungu.
Kabisa.
Huyu Mungu amewahi nipea mtu mmoja akaninunulia mabati yote ya nyumba.
Ndio.
Sikuwa na mti, akanipea watu wawili wa miti, mama Assembly na mume wake na mzee mmoja kule kwetu Mlusurio PH.
Ndio.
Sikuwa na mti.
Kweli.
Iwapo Mungu alianza kunifanyia hivyo kitambo, mbona don't doubt him.
Kitambo. Sembuse sasa. True.
Mwamini Mungu tu.
Amen.
Kama ndugu zako wanakuangusha, amini Mungu. Kama marafiki wanakuangusha, amini Mungu.
Amen.
Let me tell you, let me be open now.
Ndio.
Fungu la 10 ilitoka 3,000 ile Sunday, 3,800. Karani akaniletea. Jumapili imetoka 13,000 hapo, 16. 16 tukalipa ndani deni 5,000. Ndio tukapunguza deni ya ng'ombe 5,000. And you know, nilitoka hapa ni 1,000.
Ndio. Ndio.
Yeah? Na kuna pastors hapo wananiangalia kabisa, si yako wako si mtu. You know.
Kweli ni vigumu.
Pasa unahudumu hapo ukitaka nini? Unataka hii madhabahu. Umejua ukitaka nikupee pesa, mimi nitakupea.
Ndio.
Mimi hata vile nimesema na daiwa 10,000, hata vile nimesema na daiwa 12,000 leo isifike. Anaitwa Shylock, eh? Na ukuja hapo niambie nataka 10,000, nitakupea hiyo kwa sababu wewe hautaki chenye kiko ndani mwangu. Wewe unataka pesa.
Ndio.
And I'll be giving you money. Nikikutuma na kupea 100, you deserve that.
Ndio.
Lakini ukitumika na uhepe hata kama sitakuona, malaika mwenye niko naye akutangulie.
Ndio. Amen.
Akufanyie njia pasipo na njia.
Amen.
Aamuru watu wakupe shamba bila pesa. Piga amina nzuri kwa utukufu. Ongeza amina nyingine kwa utukufu wa Yesu.
Amen.
Hivi mnataka nini? Ndiyo, Mungu amenifanya mimi ni tumaini la wengine.
Ndio.
Wengine wananitafuta. Kuna mwingine aliniambia jana niko hospitali.
Ndio.
Daktari ameniambia pesa fulani, nimemtumia.
Ndio.
Kuna mwingine ameniambia naenda Harambee hana chochote, nimemtumia 500.
Ndio.
Ukitaka 500 nitakutumia.
Ndio.
Lakini mimi niko hapa na muamini Mungu akunipea hospitali kesho na mashule.
Amina. Amina.
Na wewe uko hapo unataka nikupee 500.
Amen.
Shika mwenzako mabega, mwambie shida ni nini? Shida yako ni nini?
Shida yako ni nini?
Kuna mtu na mharibu imani yake, amini vitu vikubwa.
Ndio, shida yako ni nini?
Mzee John kutoka Bukhari. Nimekupita jana umekaa kwa kinyozi pale siku hiyo ulikuwa na nywele nyeupe sana. Kumbe ulikuwa umeenda kunyoa. Asante, ulikuwa umekaa nje na nywele nyeupe. Asante, asante kwa smart.
Amen.
Nyinyi wana waona tu.
Amen. Amen.
Sharon, inua mkono wako nikuone. Niko na mama. Oh, asante, asante. Najua utatoka mapema kidogo. Nimeambiwa.
Amen.
Nimesikia tu nimuulize tu.
Amen.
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 Kwa haya madhabahu kuna mtu nimewahi mpeleka interview na hajakuwa shortlisted. Tukiwa na kanisa dogo sana.
Ndio. Ndio.
Mnakumbuka kweli? Na nyinyi mlipata nini? Mnajua kama mko tu hapo mnaweza fire, fire, fire. Fire itawasaidia wadau. Pigeni. Pigeni kwa fire zetu. There are some foundations that you should live with.
Yes.
Muone Mungu kwa macho.
Ndio.
Huyu Mungu tunayemhubiri yuko.
Yuko kabisa.
Sio story. Niliwaambia kitambo that two Jesus.
True.
Baby Jesus was storyteller.
Ndio.
Mwenye alizaliwa kwa nyumba ya ng'ombe akavalishwa nguo za kitoto, huyo ni Yesu mtoto, Yesu wa story.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna Yesu wa kweli, Yesu katika roho.
Ndio. Roho. Amen.
Wewe unamwamini mgani? Kuna watu wanajua maandiko hapa, hata kikuongelesha.
Yesu asifiwe.
Kuna watu hapa hata ukiwapea uhubiri wataishi tu kwa Zaburi. Zaburi 32, Zaburi 74. Haina shida. Kuna Yesu wa rohoni.
Ndio.
Wacha ule mtoto mwenye alizaliwa, Yesu wa rohoni, Yesu wa rohoni, Yesu yuko. Hata sasa naona akiinua mkono, naona akifungua watu hapa.
Amina.
Naona kuna Yesu wa rohoni.
Amina. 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 Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunaelewana kweli?
Ndio.
Sijaanza kuhubiri.
Ndio, ndio.
Najaribu kukuuzia chenye kiko ndani mwako.
Ndio.
Chenye kitakupea nyumba ya semi permanent kutoka kwa nyumba yenye inakaa kama mwendawazimu, na unaruka permanent ya room 6, unawazia gorofa.
Ndio. Amen. Amen.
Mnaelewa chenye naongea?
Ndio.
Mbona muelewi?
Naelewa baba.
Kuna mchungaji alikuja kununua shamba pale kwa shamba la kina engineer.
Ndio.
Engineer ako wapi? Engineer ako wapi? Atarudi.
Ndio, anarudi.
Mwambie nilisema yake hiyo vitu inajaa mpaka imuumize niende kumwaga. Kimwaga mwaga hata kuridhisha. Kila saa. Daktari yule wako na huzuni, nini mbaya? Hatutamsaidia.
Ndio.
Praise God.
Amen.
Kuna Yesu wa rohoni.
Ndio.
Haya, hata muingie kwa kugoma,
Ndio.
atanilisha kama ndege.
Amina.
Si wadanganyi. Alikupea nafasi unilishe, itumie vizuri.
Ndio. Amina.
Ukimgomea, atatuma mtu mwenye hafai
Ndio.
na atanilisha.
Amina.
Siwadanganyi. Atatuma. Okay, nguo zenye tumetumia kwa matanga zimekuwa za 78,000.
Ndio.
Nikipiga hesabu vizuri, Andrew anatakana kuwa ananidai karibu 30,000 na.
Ndio.
Maana nilimtumia 10,000, nikamtumia 10,000, nikamtumia 7,000, na nguo zake zilikuwa za karibu 50,000 na
Ndio.
Andrew. Na akatuma mke wake akuja anisalimie kuniambia pole na 5,000 na sukari kilo 6 na nini, wenye walikuwa wakipokea vitu vya Rose na Kuti.
Ndio.
Alienda Nairobi kuninunulia nguo kwa pesa zake.
Ndio.
Wewe ukigoma kuninunulia nguo, Mungu ataamuru watu wengine wenye wanajua kwamba nina kitu.
Kununulia. Ndio.
Wewe ukigoma usema ununui, kuna watu watanunua tu. Nimempigia simu namwambia, bwana, nimepata 5,000 nikutumia. Akaniambia, don't be worried apostle, siku yenye utakuwa vizuri utaniona. Na hata hivyo nani amekwambia nakudai?
Ndio.
Look at that question.
Ndio.
Nani amekwambia nakudai? Ama Gideon umekuja kwa boma unauliza pesa.
Hapana.
Hata nikimwona ndio nakumbuka niko na deni. Usipoamini wewe, watu wenye ulikopa vitu vyao wataishi kwako asubuhi mpaka no ameango. Olisisi no bola na bana. Mbole mbula.
Ndio bila.
Sasa wewe ndio mkasa na kuko na moja paka uka. Sasa inakubola ndakubola sasa unaenda mbolo mbolo ndio na bana. Tainamia mke wako sikudanganya.
Kweli.
Tainamia mke wako. Wala hata betana kola. Haya.
Anaku blackmail.
Okwanja unayeza fulana imo mbole bwena. Mbole Rose na kanyeka bane tambera be.
Anaku blackmail.
Ni ukweli ama ni uongo hiyo?
Amen. Ni kweli. Kweli.
Amini, amini nakwambia. Amini, amini. Amini. Kuna kitu mnapotumika hapa, mkikimbia vile naona, mkipasua kuni, mkikuja kuosha kanisa, mnaamini.
Ndio.
Wapi mama assembly? Wanashughulika.
Ndio.
Huyu mama assembly wamenunua mashamba, wamepeleka mtoto university, ng'ombe tu kwa barabara, haiwezi.
Ndio. Ndio. Haiwezi. Haiwezi.
Kuna kina mkuti huko hesabu wanauza mang'ombe, wanatembelea tukutuku.
Ndio. Ndio.
Mama Assembly anarauka hapa, oshe kanisa, hakuna hata nikimpea 100 na ng'ang'ana na huyu mama ndiye achukue.
Ndio. Ndio.
Anatoka hapa leta, anatembea kwa mguu anaenda kwake.
Ndio.
Labda atapata Gideon amekasirika, sababu wanaume pia wako na tabia mbaya tu.
Ndio.
Na kweli hata sisi wachungaji tunafanya vibaya.
Ndio.
Mama wiki nzima yuko kwa nyumba, si mzee atakasirika tu.
Ndio.
Si kuna tu ile hasira ya natural.
Natural, natural. Masaima ni
Hata anaweza kurushia neno, anaweza kuambia kaibo mkanisa nilikuwa kabisa. Ise kulima mkunda kuya makanda usu. Ise kulisiana kufanya sorola ta.
Yes. True.
Labda anapitia hizo, mimi hajawahi niambia, labda anapitia hizo.
Ndio.
Lakini utapata kwamba wamenunua mashamba, mtoto wako university.
Ndio.
Wananiuliza tujenge wapi? Wako na nyumba huko tayari washajenga.
Amen. Amen.
Wananiuliza tukae wapi? Tuishi huku ama tuishi huku?
Ama kule.
Wacha tuishi hapa sababu ya baba kwanza. Baba akiondoka ndio tutatoka.
Ndio. Ndio.
Wana nyumba tayari washajenga mbili.
Amen.
We hata una moja.
Ndio.
Unakuja umepangiwa viti.
Ndio.
Siku yenye utabeba vitu unaningoja kabisa.
Ndio.
Apostle kwa nyao chana. Apostle kwa nyao chana. Juzi kuna pasta amekuja kunitembelea. Pasta huyu aliniwekea mkono akiwa kwa kanisa hili.
Ndio. Ndio.
Anaitwa Pastor Mroka.
Ndio.
Anahubiri kwa PAG.
Ndio.
Jamani, nampeleka.
Sasa
Ilibidi nimwambie hapana, gari linaenda kutengenezwa Sabatia.
ndio.
Asi, oh, so chamu hudo mata.
Yes.
Akaanza kuniuliza, ananiambia naenda. Mimi sina hata shilingi.
Ndio. Ndio.
Inabidi sasa nitume mtoto kwa duka nikopee 200 300 nimpe.
Ndio.
Lakini upasa angeniambia Apostle, niombe Mungu wako mwenye ukusaidie, anisaidie.
Ndio. Ndio, kweli. Amen.
Ingekuwa nzuri kuliko hiyo 200.
Ni kweli kabisa. Amen.
Amen. Unataka nini kwangu?
Amen. Amen.
Unapokuja hapo unataka nini kwangu?
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Si Mungu awape chenye alinipea, kwa sababu hivi kuna watu wenye chungeni sana madhabahu.
Amen.
Sipendi mimi. Nini nataka nikuwe nakimbia mbio. Isipokimbia mbio Peru atakukalia. Sababu nataka hii ikuwe inasoma mbele haraka. Shika hapo. Shika hivi. Mkono mwingine fanya hivi. Haraka haraka.
Amen. Amen.
Nakupenda Peter.
Amina.
Sasa ikiwa Mungu anafanya mambo kama haya, ikiwa Mungu anaweza leta watu watoke Unguja kila Jumapili, wasipokuja wanahuzunika.
Ndio.
Na niliambia watu watatu chini ya ile miti, miti hata haijaisha, walitoa tu branch moja.
Ndio.
Miti bado iko ni shahidi. Na kama watakosa kushuhudia ile miti itashuhudia nikiwa chini ya mti.
Ndio. Ndio. Amen.
Nilikuwa naambia watu watakuja, nilikuwa naambia maprofesa, walimu.
Ndio.
Umejua niko na Mama Mary, Mama Mary ndiye alikuwa mtu super.
Ndio. Ndio.
Aya, Mama Assembly wa PAG alikuwa anaitwa Pamela. Mama Pamela amekuja leo. Pamela kwenu. Ya kwenu.
Ndio.
Mimi niko na kanisa hapa naita Jordan, lakini nikimaliza naenda kula kwa Mama Assembly wa PAG.
Ndio. Amen.
Unaweza jiuliza hiyo ni kanisa? Mama Assembly wa PAG.
Ah, si kanisa. Si kanisa.
Ni kanisa?
Ni kanisa.
Nilikuwa nawaona kabla hata mjawaza kuja.
Kabisa.
Na sasa hivi siwaoni. Ninaona Waarabu, ninaona Wahindi, ninaona Wachina, ninaona hizi mataifa tu mengine.
Wa mataifa. Amina. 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 Amina.
Mungu afungue macho ya kiroho muone vile naona.
Amina.
Na asiweko mtu akufe kabla hajaona mambo haya.
Amen.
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 Watakapokuwa hai watasema alisema.
Ni kweli.
Watu watakuja tu
Ndio.
kushuhudia.
Ndio.
Amen.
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 Wewe unataka nini? Kuna watu hapa wako na stress. Anataka 12,000. Hiyo ndio kile.
Ndio.
Yaani aje kasi cha kutomundo nyumba ya ruge hata kine.
Kime. Amen. Amen.
Unamwamini Mungu kwa vitu vidogo.
Kidogo sana.
Mungu wako ni mdogo.
Japokuwa sitaki umjaribu na vitu vikubwa ukaja ukaaibika.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Usimjaribu Mungu na vitu vikubwa sana ukaja ukaaibika.
Ndio.
Mwamini Mungu. Waliokuja nyumbani kwangu kupanda mahindi. Tulipanda mahindi leo, wiki mbili zikaisha bila mvua.
Ndio.
Ungeenda kwa shamba langu ungesema huyu
Ningemhurumia sana.
jamaa ni mjinga.
Sana.
Watu wa kwetu walikuwa na furaha, wanasema hiyo loan atalipa bure tu.
Mhm.
Baada ya wiki mbili na mvua ikanyesha.
Ndio.
Mahindi yalikuwa yamemea kama meno yangu, moja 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 kama meno yangu.
Mhm.
Mahindi moja moja. Kwanza miti inakausha tu.
Ndio.
Mvua iliponyesha, mahindi yalitoka
Yote. Amen. Amen.
kwa spidi ya ajabu.
Ndio.
Janet amekuwa nyumbani lini mking'oa maharagwe? Thursday. Maharagwe ishang'olewa.
Ndio.
Nitapata maharagwe zaidi ya gorogoro 30.
Ndio.
Wakati watu wako hapa hata hakuraka.
Amen. Changanya bibi.
Haku.
Hakupanda chochote. Primo ndio ulipanda kweli? Oh, sawa.
Wakati tulipanda maharagwe, maharagwe yalikuwa 600 gorogoro.
Ndio.
Kuna watu waliona sitaki.
Yalikuwa juu sana. Tapanda mwaka huu
Imani inaonekana kwa vitu vidogo.
kidogo. Ndio.
Mahindi za hii ametoa watoto. Yale yenye Jackson aliacha washachoma.
Ndio.
Ile yenye mliacha ndani washachoma.
Ndani.
Wale wangwana nao wanafanya kazi.
Amen. Amen. Amen.
Wiki chache mahindi yatakuwa tayari.
Amen.
Mwamini Mungu.
Ndio.
Wewe unataka uone wingu limekuja ndio uamini kuna mavuno? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu we've walked with you journeys but you don't trust God. Yaani nyinyi wenyewe mnajiamini na nguvu zenu.
True.
Ni kweli Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Ndio.
Kama wewe ni mpika chapati, dedicate biashara yako kwa madhabahu kabla uanze.
Ndio. Ndio.
Wacha kujificha unaanza kupika chapati.
Ndio.
Then nakuja kuuliza unaniambia nauza mfuko 2 kwa siku.
Mm.
Na mimi kwa hesabu yangu mfuko mmoja unapata profit 40.
40 bob.
Hata 60.
Zikiwa nyingi 6.
So kwa siku 120 ndio unaingiza. 120 mtoto wako peke yako anabomoa chapati 4. Unaenda wiki mzima unapata hata capital sasa imeisha.
Ndio.
Tena unaenda kibarua kwa shamba mtu unatafuta 200 ya kupika chapati. Yaani nyinyi mna waste time.
Kabisa.
Wakati kuna Mungu wa kuamuru vitu vikubwa.
Ndio.
Namuomba awafungulie milango ya vitu vikubwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Wanangu, kwa mazishi ya mke wangu nilimwambia Mungu asante.
Ndio.
Niliona watu wengi matangani.
Kweli. Ndio.
Na nataka nikwambie labda wenye walitoka kwa kina mama, lakini wote waliokuja asiweko mwenye hana ushuhuda wangu.
Ndio. Amen.
Wote wana ushuhuda wangu.
Amen. Amen. Amen.
Wote, hata kama walitoka kwa huduma, wote ushuhuda wangu.
Ndio. Wana ushuhuda kweli.
Nilimwambia Mungu asante kwa hii kazi ya mikono yangu.
Ndio.
Nilimwambia Mungu nao ife kama naweza kufa hata saa hii, kuna watu wengi wenye watasimulia aliniombea mtoto akapona, aliniombea kazi nikapata, aliniombea the things God has done.
Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Yvonne alikuwa haendi choo mwaka mmoja, mwaka na miezi 11, karibia miaka 2.
Ndio. Ndio.
Wakipika wali hajakula na utapika wali.
Ndio.
Wakipika nyama iwekwe dania hoho, atatapika nyama dania iko ndani. Mlisikia hiyo Na hajala.
Ni kweli tulisikia. Ndio.
Aliponea kwa hii mikono.
Kweli.
Hata kama mama yake atakuwa nabii, hata kama atanona akuwe mnono,
Ndio. Ndio.
alipitia kwa hii mikono.
Alipitia kwa mikono hii. Kweli. Kweli kabisa.
Na hawakukuja sababu mimi ni mzuri kwao.
Ndio.
Walikuja kuona vile Mungu wangu amenidunisha.
Ndio.
Walikuja kuona vile uwepo hakuna.
Ndio.
Walikuja kuona vile nimeanguka.
Ndio.
Lakini walipokuja wakapata na vyava wapo.
Ndio. Ndio.
Chief Catherine wapo.
Yes.
Mwalimu Festo wapo.
Yes.
Omuchei yuko.
Yes.
Omboko Miremba yuko.
Yes.
Refa yuko.
Amen. Amen.
Timo ametoka Mombasa kwa wanajeshi yuko.
Amen.
Wakamwona Mungu.
Amen. Amen.
Walitoka ni kama wamenyeshewa.
Kweli kabisa.
Kuna habari nimepewa jana. Kuna hema lilikuwa na watu wa vuvuzela, lilikuwa watu wa Dudi.
Ndio. Ndio.
Watu wa Dudi walikuwa wazuri sana.
Ndio.
Kuna watu walikuwa karibu na watu wa Dudi, washirika nadhani wenye niliwahi shiriki nao kitambo.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati mlianza kuimba nyimbo, kuna nyingine ikaitwa Halo Mbinguni. Wakaanza kusema mnasikia? Sinasema kuna majini. Mnasikia? Wanasema halo wapi?
Halo.
Halo mbinguni.
Mbinguni.
Lakini tena watoto wangu hapo wengine ni wapumbavu, hata wajui kujibu. Wapi Helen Kefa? Helen Kefa? Mbona watu wenye nataja wako kanisa?
Wanapoteza.
Na wewe kama ni mshirika mgeni, sikia watu wenye nimeanza kutaja wako kanisani. Sasa wangekuja wote ingekuwa wache kidogo.
Alo mbinguni.
Helen Kefa ndio nilikuwa nasikia sauti yake sana, nilikuwa karibu hapo mkiimba wimbo. Halo mbinguni.
Alo mbinguni.
Helen Kefa naye, halo. Mwimbaji anasema halo mbinguni. Helen, halo. Haya. Sasa Helen amekuwa mbingu ama namna gani? Sababu kama ni halo mbinguni, wewe jibu halo mbinguni.
Alo mbinguni.
Akisema nataka gari, wewe sema nataka gari pia. Lakini vile walikuwa wanasema nataka gari, Helen nao wamekataa nataka. Nataka. Yaani washirika wangu ni wimbo.
Ndio.
Sasa wale kwa sababu tulikuwa tunaimba nao ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba.
Ndio.
Hizo ndio nyimbo wanajua zipo.
Unajua.
Cha kutumaini sina.
Mimi sina.
Lakini siku hii kama tumeenda viwango, yaani unamuona Mungu ni kama ako kwa simu.
Ndio.
Halo mbinguni, halo mbinguni, halo mbinguni. Nataka mali, nataka mali. Halo mbinguni. Hao Waanglikana wameshindwa kuimba. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Nataka shamba, nataka ndoa, nataka pesa.
Amen.
Wimbo.
Ndio.
Rose. Rose anafanya nataka nicheke. Sawa sawa. Halo mbinguni. Basi wale wenye tulishiriki nao kitambo wameshindwa kuimba. Yaani hiyo si kiroho. Halo mbinguni. Opera naimba kweli nataka. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Nataka ndoa, nataka gari, nataka nyumba. Halo mbinguni. Sio wimbo.
Amen.
Sio wimbo huo.
Ni wimbo.
Sasa hao vile tulianza, mlianza kuimba hiyo wakasema majini ngako sasa. So ndababola halo mbinguni.
Kalangu kwa.
Sio bora na majini. Nina shida mlalisha. Huyo mtoto alizaliwa na kilo 15. Alikaa kidogo ndio akakuwa na 15. Ni huyu Johnson. Yeah. Sasa mamake alikuwa anambeba kuja kanisani anatoa jasho. Sasa
Ndio.
majini, sio majini, kuna vitu mkijua hata kuna haja uanze kuomba.
Ni kweli.
Chenye kuomba anaenda kufanya leo kwa madhabahu, chenye Fremont anaenda kufanya leo kwa madhabahu, ukifanya pamoja na hao leo, biashara zako zitakuwa za tofauti.
Ndio. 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 Amen.
Kuna watu hapo wanaamka tu, anaenda kuchukua omena anaanza kuuza.
Amen. Ndio.
Kwa nini hujakuja ushirika? Hujui nauza omena. Uliweka kwa Mungu lini?
Hakuna.
Ulianza na nani? Unauza omena, unachukua gorogoro 10, unauza wiki 3, zinakuwa chungu mpaka sasa mnaanza kupika wenyewe.
Ndio. Wenyewe.
Tena unarudi kwa chama, ile pesa ya merry go round, ile ya table bangi.
Chama kukopa. Ndio.
Unaangalia tu hivi. Ni mimi nataka. Tena unaenda kuchukua omena zingine. Ungeanza na madhabahu.
Na Mungu. Amina.
Kuna watu hapa wameajiriwa kazi na wanaishi maisha yenye hata si ya kuajiriwa.
Kweli.
Wangekuwa ni hao ndio gari lao limechukuliwa Friday. Kutoa huko ni historia nyingine.
Wangesahau. Wangesahau.
Hivyo.
Auctioneer aliniuliza kwa ofisi, kweli umelipa 27,000 within hours zetu, haujapingana?
Ndio.
Nikamwambia and so it is.
Yes.
Wenye walichukua gari sasa kunipea gari walilia. Mwingine akasema bwana nisamee bwana, sikujua umepoteza bibi bwana, usikasirike kwangu bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nikasirikeje na Mungu ashanitetea?
Amina.
Nakasirika nimechimba wapi pesa?
Hakuna.
Nakasirika nimefanya wapi kazi?
Hakuna.
Mungu mwenye amepeana ndio akasirike nao.
Ndio.
Sio mimi.
Amen. Amen.
Chenye nilifanya nini nikitoa gari?
Ndio.
Wote niliwanunulia lunch, kila mtu 200 200 200 lunch.
Ndio.
Na wamenyang'anya gari. Ona vile huyo ananiangalia vibaya. Unanunulia watu lunch ya 200 200 na hao ndio wamechukua gari kimadharau, wameweka ndizi chini.
Kabisa.
Lakini bado nawapea lunch. Halo mbinguni.
Halo mbinguni.
Halo mbinguni.
Halo mbinguni.
Nataka gari.
Nataka gari.
Nataka nyumba. Halo mbinguni. Mnaamini nini? Mnamuomba Mungu yupi? Yuko karibu ama yuko mbali?
Ndio.
Una uhusiano gani pamoja na yeye?
Ndio.
Unamwamini anafanya mambo gani?
Ndio.
Huyu Mungu yuko. Na kama huwezi muamini, uangalie maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Jinsi aliagiza watu kuja kusimama nami wakati wa shida.
Ndio.
Nami namuomba aagize mataifa wakati wa uhitaji wako.
Amen.
Alete msaada kwenye msaada haupo. Piga mina nzuri. Leo mashetani kwa hii nyumba mingi sana.
Amen.
Siku yenye nilinyang'anywa gari nilikuwa na wewe, Jessica. Tulikuwa na Jessica. Ilikuwa Friday. Jessica alikuwa na bibi na watoto Jessica. Sasa mimi nimechukuliwa na gari, tunaenda penye hatujui, kumbe wanaenda kuniachia Msaka Michelle, waniache na ndizi kwa barabara. Jessica nikang'ang'ana, nikakopa 100 kwa fundi mwingine hapo, nikapea Jessica panda kuja ibada. Jessica anahuzunika. Nilipea Jessica ushuhuda jioni yake, nikamwambia Jessica, Mungu alinipea 70,000. Wewe umekuja kanisa leo? Umekuja leo kanisa?
Hapana.
Miaka ngapi kama hujawahi kuja?
Tatu.
Miaka 3, sio 3. Uongo. 3. Umekaa miaka 3 kabla ukuje. Sasa umejikaza leo. Si uamke tuendelee kuja. Mimi sikuhukumu kwa sababu hata ukikaa nyumbani miaka 7, huyu amekaa nyumbani miaka ngapi? Opere no kuna sema nyemra majamba nani sadale. Sadoka le. Sadoka kwa. Huyo mtu akanganire bana bro. Mbona unaficha sura? Hutaki kuona kama mwenyewe? Kwa mgonjwa? Utapona, haina shida. Haina shida. Haina shida. Mungu uponye. Usiogope. Sababu ukikaa nyumbani, huyu amekaa nyumbani zaidi ya miaka 5 huyu. Zaidi ya miaka 5. Kaa nyumbani zaidi ya miaka 5 na urudi bado, hiyo ni uaminifu. Unaamini kanisa. Oh. Mbona unahuzunika huzunika? Kwa sababu halo mbinguni. Halo mbinguni. Nataka gari. Nataka gari. Halo mbinguni. Sara, hii ni style gani ya kukaa? Nani amekuambia ufanye? Mmenipiga mgongo kabisa kabisa. Mamako ndio mama Sebi kwa kanisa. Hii ni style gani? Sara. Ama walikuwa wanakusukuma mahali kwa kanyaga. Oh, unaangalia dada yake. Haina shida. Haina shida. Bora usikie ibada. Hata kama hutaki kuniona huko mbele. Bwana Yesu atukuzwe. Ni wina wicherasi cha Nyasaye. Muda gani? Kutoka Sala. Nyumbani ni Sala. Kwa wacha kupiga kelele viti, tulia tu. Kwa mama Jane. Nyasaye. Mama Jane. Mzee wako kwa wapi? Kuja. Alikuja hapa akakula sakramenti akakuwa mwendawazimu kabisa. Umlete huyu mtu kuna mapepo mingi ndani yake sana.
Please. Umeamua kutupigia white. Haki wokovu inatupata watu. Umeokoka ama umevaa kwa sababu sana? Wokovu imekushikia kubwa sana. Hey! Hey! Urudi. Kuna mtu namtafuta hapa kwa Kene Dangote. Ako wapi? Kene Dangote amepagawa, isiro wa Mungu ni wenda simu. Mushike mateka kaya hapa. Nyasaye. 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 Tuko live. Mama, habari? Habari.
Nzuri.
Naitwa nani?
Naitwa Doris Diki.
Taki kuniongelesha mama? Umekuja kanisani kwangu na unanikasirikia. Unaitwa nani?
Nashiriki kanisa ya PAG.
Eh?
Nashiriki katika kanisa ya PAG Children.
Haina shida, nimekupigia unanikasirikia. Ama umeogopa nini?
Hapana.
PhD ya wapi mama?
Hapana. Mimi nashiriki kanisa ya PAG, natoka hapa Kwanda.
Ekwanda ya hapa.
Eh.
Oh. Shiriki PhD filimbi ni nani? Nini nakwambia mama tena?
Nimekuja maombi.
Ni nani? Hii ndio ilikuwa inaamsha wezi. Leo nitahubiria huku nyuma ndio wale watu wa mbele wapigege tu nini waangalie huku shingo zao zicho. Eh? Yeah. Asante. Oh, hivyo hapana, ninatulia tu. Kama nitaogopa nitapita tu mwenyewe vile najua. Mtoto wa nani Eunice Muyuka. Na Eldoret. Karibu sana baba. Wewe nakutaka ukae ama nikuzabe kutabu. Nitakuharibu wewe. Nataka ukae. Huyu ni kupagawa, si roho ya Mungu. Japokuwa nitamwelekeza. Kaa. Eh?
Sisikii vizuri.
Usikii vizuri kwa mgonjwa. Ulikuja lini?
Nilikuja wiki 3 imekwisha.
Mimi leo nawatembelea hapa, nimewahi watembelea katikati hapa kweli. Nakuja tu mnakaa hapa ndani mnapotelea tu hapa. Leo nitahubiri tu nikiwa na nyinyi hapa na hapa. Na kuna mapepo hapo imekasirika.
Yeah.
Watu wako hapa kiniona nasikia vibaya. Sasa wewe mwenyewe ulikuja ukajua huyu jamaa anahubiri huko. Nini mbaya sasa? Mama yuko wapi? Nini mbaya tukusaidie? Bali nyumbani.
Kuja tu maombi sababu kwa nyumba ni shida. Nasikiza virako kwa virako kila saa.
Virago za
Na manguo.
unabebeshewa na mzee.
Eh. Eh, hata watoto nakimbisha kwa manyumba.
Hapa kwa hapa.
Eh.
Na umekujaje hapa na wanasemanga hapa ni ya majini? Kwanza sana sana watu hapa wanasema ni ya majini.
Nakuja tu maombi.
Umekuja kwa majini wewe. Umewahi sikia wakisema ni ya majini?
Nimewahi kusema lakini hiyo mimi sifuati.
Oh, asante Mungu amekufunulia. Mungu anaenda kuleta msaada wako.
Asante.
Baba, ingoni ya Ebai. Nani Ebai? Oh. Ebai sa. Letu na yokula mama sawa sawa. Alafu la kotio kinga sanduku maukonde kwa sanduku yene. Ali kama mapeshe zo kasa ndo kusema kane betu kone mwe. Mwambie fanye kiendesi. Nilikwambia nitaacha nini watu. Unasumbua. Pando revo mlalu nono mlalu ramreva mangana tu. Eh? Hebu hivi, hebu hivi. Fanya hivi. Kwa co driver fungua hapo mbele. Hapo kwa co driver fungua hapo mbele. Kuna mikebe 6 za njugu. Si ndio? Nipe mkebe moja, alafu mkebe moja ni yako. Zenye zimebaki zibaki. Nipe mkebe moja, nipe ujamaa aende tengeneza toto. Mbese mkopo moja. Kwechi njugu. Mboje mbala raise.
Haya naye kwa isio mkepe munda. Chene chino chilomberwa njereka. Ndakarumilwa kurura Nairobi asubuhi. Kopola chino chinolia sali na bere hata no. Sasa iwe na wewe kwa first. Wewe kwa first on the com. Sasa. Mumanye kwa manye bamanye kwa chifana. Ndakuba yerole. Bintu bya kulitako byebyo. Inyo musikula bya 2020 kutinjire kulerwa mikoko. Mnamwamini Mungu gani? Hizi njugu nimetumia kutoka Saudia.
Ndio.
Zimepanda ndege, zimetoka Nairobi, zimeletwa zifike kwangu.
Ndio.
Nimezichukua leo.
Ndio.
Ilikuwa kebe ngapi Innocent? 7 ama 6? 6. Na usiringe useme ati kanisa ni yetu, kanisa si yenu. Waamini Mungu kama wenzenu, mkule njugu za ng'ambo.
Ndio. Amina.
Wala baja nitaenga. Najaribu kuongelesha muamini Mungu.
Ndio.
Bani. No mambo sasa ingekuwa ni uwezo wangu kweli. Vitu kama hivi ningepata.
Kabisa. Hapana, singeweza.
Na ufundisha kuhusu Mungu mwenye anafanya vitu. What you see is temporal. What you don't see is permanent.
Yes. Permanent.
Wewe mwenye una nyumba, mimi niko na macho.
Ndio. Ndio.
Na kufungua macho uone nyumba yenye Mungu anataka ujenge. Maana iko.
Amen.
Iko tena hapo penye unadharauliwa.
Ndio. Ndio.
Amina zinakuwa ndogo.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina kubwa.
Amen.
Hebu tuache, umejua kuna watu wanaomba hadi wanarudi mahali wana jamani, kiwete pole. Oh, tutakusaidia. Kuna watu wana naomba Mungu, kwa nini mimi Ondeko ni mlevi? Osame damu ya kina Ondeko. Osame Ondeko. Oh, riswa Ondeko bane. Oh, Nyasa. Akimaliza naamka na huzuni, anaanza kasirika, sasa kwa nini niliolewa Ondeko?
Ndio.
Sasa kwa nini Ondeko amenitesa?
Ndio.
Ona sasa vile niko, hakuna jawabu.
Ndio. Hakuna.
Lakini ukitoka hapa ukisema chakula cha leo kifanyike damu ya Yesu, Ondeko akikula atapiga pombe na usiwahi lewa tena.
Ndio. Ndio. Yes. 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 Amen. Amen.
Ondeko, oh Nyasaye, kula sina leo, oh mama nje Nyasaye, oh mama yako angekupea nini?
Kweli.
Kuna vitu wa mnafanya in the name of kuomba, si maombi. Kuna vitu nawafundisha tuamini huyu Mungu mkuu.
Ndio. Ndio.
Na wafanyeje?
Amina.
Ulakanganga.
Amina.
Ula. Mai mkambi unoniolo kudosi mwifukana lyefwe ya Jumamosi.
Yes.
Unosaro mundu mtitari apewe heshima yake.
Kweli. Amina.
Mimi tu peke yangu ndio naweza niita jina na niseme vile nasema.
Ndio.
Ana heshima zake.
Ndio.
Huyu ndiye alikuwa tajiri siku hizo, hata wakachangia pasta wangu mwingine wakamlipia deni.
Ndio. Ndio.
Mimi wakaniacha nje, alafu sasa mimi ndio mkubwa wake.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
How does it feel? Siku ingine walileta shopping hadi kuni za nini za pine, miti ya pine.
Ndio.
Hizo kuni zinakaa kama mafuta.
Ndio.
Na hiyo siku sijui naye Mungu naye ni mchokozi.
Ndio.
Mungu ananiambia tuende utembelee pastor.
Ndio.
Kufika kwa pastor napata Joyce wanashuka kwa pikipiki.
Ndio.
Pikipiki siku hizo ilikuwa ndio kitu ya maana kushuka.
Ndio.
Wakati mimi gari yangu imeenda wafanye 1 2 warudi.
Ndio.
Habari zenu?
Nzuri.
Nauliza habari zenu.
Nzuri.
Wakashuka kwa pikipiki nikiwa hapo. Na pastor ameniambia yeye anatoka, umejua kumbe huyu jamaa kutaka kunifukuza.
Ndio.
Ananiambia ninatoka, niko haraka natoka. Oh, natoka. Oh, nikamwambia acha mimi niende.
Ndio.
Kutoka kwa mlango Joyce wameingia na jet. Nasikia nibaki kidogo sababu niliona unga ya jogoo, nikaona sukari.
Ndio. No.
Na kwangu ni kubaya.
Yes.
Kwangu kuna shida. Wakambariki.
Ndio.
Naye hakunikumbuka hata.
Lakini leo haiwezi nifikia. Na mimi hakuna mahali nimefika, bado ninaenda.
Hawezi. Ndio. Bado. Amen.
Sijafika mahali hata sijaanza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mko tayari kufanya mambo mazuri ili watu wakutanike hapa?
Ndio.
There must be a force.
Yes.
Okay?
Amen.
There must be a force.
Yes.
Who can gather people here if it's not God?
It's God.
Ni nini kiko huku mnakuja kuona?
Hakuna.
Huyu mtoto wa chief ni mkuu sana.
Ndio.
Umesomea nini Sharona ma? Jina basi. Umesomea nini mama? Huyo mtoto ni mdogo sana tena amekaa karibu na baba na mama, hawezi kuwa anasumbua. Umesomea nini dadangu?
Graduate in Tourism Management.
Yeah. Recently unafanya nini sasa? Unafanya nini currently?
Bado NHIF,
Bado. Uko NHIF Vihiga County?
Vihiga County Referral Hospital.
Vihiga County Referral Hospital. Sasa huyu kutoka referral kuja kwa kichaka amekuja kutafuta nini? Na kwa nini nyinyi hamtaki kumwamini? Amwalo kwa. Asante mama. But we are praying for greener pasture. Don't forget that.
Amen.
There is a force. There must be a force yenye inaweka watu hapa.
Amen. Amen.
Na hiyo force washirika wangu sasa ni vipofu hawaioni. Ndio maana mgeni anakuja na amini na anapata. Unasikia?
Yes, dad.
Pindua hii kamera kuangalia. Sasa usije ukasahau tulivyokutana, heshima ile, unyenyekevu ule na Mungu mwenye kuwa ndani mwako. Tunaweza kaa na wewe kidogo kwangu usikie naenda choo, alafu nafanya kwa kumbe nakuniaga. Unaanza unazoea. Haya. Unaona nachapa mtoto kiboko. Kumbe apostle ni mtu kama sisi. The moment unasahau chenye kilinikutanisha na wewe, miujiza yako haitawahi kuwa.
Haiwezi.
Usiwahi acha, nakwambia kwa sababu yako iko karibu.
Amen.
Endelea kufanya kile unafanya. Kuna Mungu, kuna nguvu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mama Patience, nihubiri kuhusu nini leo? Eh? Nimekuwa nikishauri mwenzako. Uliza jirani yako, umeelewa chenye apostle anaongea?
Umeelewa chenye apoza kwa naongea? Umeelewa Memo? Chifu umeelewa?
Hey, there is a power here.
Yes.
Jamani, kuna nguvu hapa zinaweza badilisha historia yako.
Ndio.
Kuna nguvu hapa zinaweza ua huyo mganga mwenye anakutisha.
Ndio.
Hapa tu kuna nguvu zenye zinaweza kufanya ujenge mruhami nyumba na una material na unamwagia ukiambiwa utalipa tu.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Kuna nguvu hapa. Kuna nguvu hapa.
Amen. Amen.
Geoffrey,
Amenoka kidogo.
anarudi.
Yes.
Tunaenda kwa madhabahu leo. Kama unataka kudedicate biashara, kama ulifanya makosa uende mbele za Mungu, nitawapea nafasi mfanye the right thing.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Ukienda kopa loan ufanyie biashara, umekopa loan 50,000, fungu la 10 ni ngapi?
Ndio.
5,000 kwa ile loan.
Barabara huko chini.
Ndio.
Alafu wakati utakuwa unapewa mshahara, si wanakata ile loan.
Ndio. Ndio.
Sasa labda unalipa loan, ulikuwa unalipa 30,000 kwa mwezi, alafu ukakopa loan 100,000, ukatoa fungu la 10 10,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa utakapoanza wanakata loan polepole, unabaki kulipa 20,000 kwa mwezi.
Ndio. Ndio.
Fungu la 10 unatoa kwa zile 20,000.
Ndio.
Unielewe chenye naongea.
Amen. Yes.
Hivyo Mungu atasimama na chenye ulianzisha.
Amina.
Alafu kama ulikuja hapa labda ukatoa 5,000 special, ukasema hii natoa ndio, you see you dedicated mpaka umepata promotion. Kama ulidedicate 5,000 ukajenga nyumba ya mawe, basi ukitaka kwenda viwango vingine usitoe 5,000, jikaze, toa 50,000.
Ndio. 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 Ndio.
Amen.
Uone ukienda kwa mamilioni.
Amen.
Ndio maana watu mtaishi tu kwa maelfu 10, kwa sababu kiwango chenu cha kudedicate kiko chini.
Amen. Ndio. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Tumekuwa mbira, tumeambiwa tutoe sijui motivational
Ndio.
2,000 kila term. Hii itasema nini? Walimu watakuwa naenda darasani wakijua kuna kitu tutapata.
Ndio.
Watafunza.
Ndio.
Lakini kuna mwanafunzi hapa wanalipa 7,000 kwa term ama kwa mwaka mzima.
Ndio. Ndio.
Ebukoro Secondary School.
Ndio.
Mwalimu anakuja amelewa, uelewe usielewe,
Ndio. Shauri yako.
si ni kweli?
Ni kweli.
Na yote si ni masomo.
Ndio.
Mtoto Ebukoro Secondary akipata A, watu wote wanashangaa.
Ndio.
Lakini mtoto Mangu akipata A, wanasema tulijua atapata, kwa sababu it's worth
Ndio. Yes.
chenye waliekeza ndani.
Ndio.
Kama unaniamini sema amen.
Amen.
Unawekeza kwa viwango vikubwa. Kuna mtoto najua tu huyu hata kunyesha hata jua wake huyu atapita.
Ndio. Ndio.
Nimemweka mikono salama, nimempea kila kitu cha kufanya kitu.
Ndio. Ndio.
Kweli?
Amen.
Haya. Hivyo hivyo sawa sawa na hii madhabahu.
Ndio.
Ulisimama na apostle ukatoa 20,000, Mungu akakupea nyumba.
Ndio.
Ukitaka kitu kikubwa kuliko nyumba, enda utoe 200,000.
Ndio. Amen.
Utaenda kwa mawimbi mengine.
Amen. Amen.
Hizi ni njugu tu, na hata njugu ni umesikia ni mikebe zimebaki sasa, zitabaki nne.
Ndio.
Ani mwenye mkambano ite sasa sio mwenye chilio.
Aha.
Kumala nena. Sasa unaona kuna kiwango chenye unafika maisha inabadilika.
Ndio.
Kama ulikuwa unanunua kwa kiosk na Mungu ashakubariki, uendelee kununua kwa kiosk.
Yes. Kweli.
Mtu mwana nielewa sema amen.
Amen.
Heri tukupate kwa kiosk. Wewe ndio unasimamia NHIF Referral Vihiga County Hospital.
Ndio.
Tukupate kwa kiosk.
Ndio.
Umenunua mafuta ya mboga shilingi 5, ile ya yellow imefungwa kwa karatasi ya nylon.
Ndio. Ndio.
Karatasi ya nylon iko na mafi ya ng'ombe. Kuna kaso.
Kubwa sana.
Kuna kaso.
Kubwa.
Kuna duka tutakupata ndani.
Ndio. Amen.
Duka linalotoshana na mawimbi yako.
Amen.
Ni kweli? Ni kweli?
Ndio.
Nauliza ni kweli?
Ni kweli.
Nauliza tena ni kweli?
Ni kweli.
Cornelio ako wapi? Cornelio. Mbona watu wenye naita watu?
Leo.
Sasa nilipoanza kwenda kuhudumu Nairobi, nilikuwa nalala kwa Cornelio.
Ndio. Yes.
Kwa Peter. Mke wa Peter asenwa.
Amen.
Siku nyingine nilikuja na Nairobi nilala kwa kitanda yenu. Peter alienda kalala na Cornelio, nikaachiwa kitanda yenu.
Ndio.
Sasa leo nikienda Nairobi niende nilale kwa Peter.
Hapana.
Mawimbi yalibadilika.
Yamebadilika. Amen.
Kwenye nitalala hata huwezi jua.
Ndio.
Unaona naletwa na Uber mpaka kwa mlango ya kanisa.
Ndio.
Ukiendelea kusema ati ngoja nikule, nakwambia hapana, ninaenda kula Serena.
Huko. Amen. Amen.
Serena.
Serena Hotel.
Sarova.
Sarova.
Hizo ndio vitu nataja.
Amen.
Sarova, Serena, si ndio?
Intercontinental.
Intercontinental, Royal.
Winston.
Mwalimu Pesa anasema tayo.com makanda kwa tuende. Kuna vitu unakuongelesha na akili yako inaanza kuongea. Kuna mawimbi.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amina kubwa imani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mama Jane Wilson, asante chenye ulifanya matangani.
Amina.
Ulituletea miogo na viazi na miwa na mboga, aki ulisaidia magunia mawili, lakini imani.
Amen. Amen. Ndio. Kabisa.
Nyasaye wakulomera wakola kata kuyomba mang'ondo.
Kabisa.
Sichile mikate kwa kule mikate ndiche 6,000.
Kabisa.
Wakola mangana malayi.
Amen.
Tushangilie huyo mama kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akupe neema. Kuna mtu huko Ikuma anasema wewe uliacha kanisa yangu au ushiriki hapa. Nimwambie hapana, mama Jane anashiriki.
Ndio.
Wanatamani nini?
Usiache. Usiache, usiache. Alafu jirani yako huyu anaitwa Kamsa. Nahurumia bibi yake. Lakini huyo mzee nataka watu, okay. Kwanza nataka niwe mzee wa Salome, anaitwa Peter. Nataka niwe mzee wa Salome. Sawa?
Ndio anatutusi sana.
Ona watu.
Na huyo
Nenda, wacha kwanza tuende pole pole. Sasa wewe utanipeleka vile nataka. Nataka niende niwe mzee wa Salome. Hebu angalia ile area yenu. Vijana wao siku hizi nilisikia hata wengine walipiga mwizi mpaka wakaua. Lakini usoma.
Chalo aliua.
Bana barabasotesha, barababatesha khane kanungasa kudirekisha nakola leka kutembea wabebe. Lakini sio kusumburura jama cha kuimba.
Sokula
Ile area watoto waoi. Ile area hapo hivyo. Wasichana waolewi.
hata wengine walitoka bila nguo, wakina Albert.
Albert alitoka uchi.
Alitoka toka na kinyasa tu, alikuwa anapiga tu.
Anaenda kuua mwizi. Haina shida. Lakini wangekuwa wameoa, mko busy. Mko busy, mko busy. Busy. Na unaenda wapi? Unaokoka. Hutahusika kuua. Na nimekuwa nikiomba kuhusu, nikapata wenye wameharibu hiyo area ni mzee huyo anaitwa Peter. Ako na fimbo ya uchawi.
Fimbo iko.
Na wameharibu hiyo area. Hakuna kung'aa.
Hakuna.
Ukiangalia hiyo generation hapo iko hapo. Ninarudi na crusade kwa boma yako tu.
Hata mtoto wangu nimemtoa Luanda juzi, ameishi tu Luanda kwa polisi.
Mgani huyu? Kwa polisi. Alishikwa tena.
Kama ameenda tu kutembea.
Ulishikwa tena. Si huyu ndio mwenye alishikwangwa.
Baada hajamaliza kesi tena anaenda tu.
Ile kesi ya Kisumu bado iko. Tena umeshikwa tena.
Ameishi tu hapa Luanda.
Nitakusaidia ndugu yangu, usihofu. Sawa? Usijichukie. Ni hawa na wewe nikisema huyo mzee utaenda kumkata na panga. Fanya nini ninafanya Mungu? Mama Ray. Nini nafanya zaidi na ropokwa kama mjinga? Mbona hii huduma ya leo inakuwa ya ajabu? Sasa hivi ukivaa kofia kuna ndoto. Kongwe? Sio panga, sio nyundo. Nataka tu nitafanya crusade kwa boma lenu tena siku kadhaa. Crusade yenye nilifanya kwenu ndio maana wazazi wakajenga. Crusade ya pili nataka nikuje nifungue rika yako, rika yangu hii. Area yenu rika yangu imeharibiwa.
Yote.
Lengo tunakuja kuokoa, na wewe utakuwa wa kwanza na wengine wote watafunguliwa. Mbona amina hakuna? Haina shida. Nimekusalimia, usiende na hasira. Na sasa nimeachia hapo. Acha tu. Lakini nataka watu wa Ikumu wafurahi kwa sababu Kamsa pia nataka kucheza naye. Nataka Kamsa. Nitacheza na bibi yake muungwana, lakini Kamsa nataka nicheze cheze na yeye. Moyo unafanya vile inafanya. Hiyo mambo yenye unafanya Pastor Mary, ndio maana niligombanisha mama siku nyingine. Mama alienda kulala tukawa vacation, nikamwambia mama, usifikirie umeolewa na apostle ukafikiria uko salama. Omba, unaona mauti mbele yako. Nimekumbuka juzi nilimwambia. Unajua nafikiria nimeolewa na apostle. Sasa hizi nguvu zenye anafungulia watu hata ziko tu. Shetani atakupiga.
Ndio.
Shetani anakasirika. Ufungue mtu. Shetani anajiuliza, oh, sasa nifanye nini?
Huyu.
Okay. Nataka na mimi nipige huyu mtu mwenye alinipiga.
Ndio.
Wacha niue bibi yake.
Ndio.
Hivi tu. Hivi. Huyo mtu ni mkubwa sana. Pea Miriam ashughulike kwani pastor. Hivyo tu. Utapata shida mbaya sana. Saa zingine hata nikiwa mmewahi ona nimetoka madhabahu naenda kukojoa.
Hapana.
Na kwani huwa si kazi? Wewe inajaa mpaka inafika. Yeah. Wanangu.
Ndio.
Ama mimi ndio sichoki.
Kuchoka.
Ingia hapa nilisimama na nikasimama.
Ndio.
Wewe umeketi. Nikifanya tu mistake kidogo. Na nataka mjue hata saa hii mtu akikugonga, tuseme tunafanya deliverance, alafu mtu ameanguka labda amepagawa, akikureso, akikugonga, si yeye, lile pepo liko ndani mwake, na akikugonga ule uchungu unaenda hadi kwa mfupa na nyama zangu haraka.
Ndio. Ndio. Si. Ndio. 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 Ni kweli.
Mtu wa kawaida akikupiga haifiki kwa mfupa. Pepo likikupiga inafika kwa mfupa
Kabisa.
Mkitembea tembea hivi utasikia. Madanganya. Kwa macho na kila kitu sikupite.
Ndio.
Niko na wale watoto wawili pale. Watakaa hivyo hamtaona wakienda choo mpaka vile tutaenda nyumbani. Niliwatrain. Lakini wako wameenda kojoa mara 5.
Ndio.
Hawajaanza leo.
Ndio.
Hawajaanza leo. Ongelesha sana. Hata sasa hivi nimewaambia, nimeambia hapo mbele ya watu. Nimewaambia usiwahi sema kanisa ni ya baba.
Ndio.
Kanisa ni ya Mungu.
Ndio.
Vile watu wananiona hata wao wanione hivyo.
Ndio.
Sasa ule mdogo aliniambia, baba uko na powers.
Ndio. Ndio.
Unaangusha watu.
Ndio.
Baba uko na powers. Nikamwambia nataka unione hivyo.
Ndio.
Yeah, nataka unione. Usinione kama baba.
Ndio.
Tuko pamoja na mtu hapo?
Tuko pamoja.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Haya. So nimezungumza jinsi tunaweza kubadilisha mambo makuu. Kuna tu mtu hapo ukiamini vizuri. Ukiamini tu Mungu, leo tu inatosha na kitu ifanyike turnaround kubwa tu.
Ndio.
Kila kitu iko tu hapa kwa anga.
Ndio.
Iko tu hapa kwa anga tu. Iko tu hapa. Hiyo kesi ya shamba tunaweza imalizia tu hapa kwa anga saa hii.
Ndio.
Kulingana vile wewe unaamini.
Amen.
Praise God.
Amen.
Uko tayari nikusaidie twende kiwango hicho?
Ndio.
Eh? Hakuna haja mwetungu ya do osame, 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 osama, osame, asama, osame, asama, osame. Boom! This, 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 this. Hakuna haja.
Hakuna haja.
Na kufundisha vitu ambavyo vinaweza kubadilisha.
Ndio.
Natamani wewe ndio ukuwe kiboko cha wachawi wenye waliroga wazazi wako.
Amen.
Natamani wewe ndio ukuwe upya wa mji wenu na familia yenu.
Amen.
Si ungepiga amina nzuri kwa jina la Yesu. Amen. Mgonjwa mwenye amegonjeka akalemewa, wewe ndio utakuwa na historia nzuri kwa familia yenu. Wewe mwenye uliitwa mjinga, chokora, ovyo, mwenye afai, uwe na sifa nzuri. Amen. Nasema njoni kwangu mnunue kwangu dhahabu safi bila malipo, maji ya kunywa bila malipo.
Ndio. Ndio.
Eh? Lero nalete njuku chitia sawa cha daktari. Chare wa mojinja, chare wa mosina. Ujokula. Khala olite ndakumanya wingo bo kwambura ko Njuku ibwandala ndala.
Karamenjo.
Nenolia noenga karo. Nolia no mwenga nombola iwe. Papo ya fuye ila chakula. Ila papa ya. Siko mnaita marinated marinated. Zimewekwa ndani ya vitu vya kuongeza afya.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa.
Habari zenu?
Nzuri.
Nawaelekeza kwa upendo.
Amina.
Muamini huyu Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Hapa tutajenga.
Ndio.
Na hilo kanisa hatutazeeka nalo.
Ndio.
Litakuwa kubwa, watu watakaa juu na chini.
Ndio.
Lakini hapa patabaki ofisi.
Ndio.
Ofisi zitabaki hapa.
Amen. Amina.
Ofisi zitabaki hapa.
Amen.
Mbona muamini?
Amini.
Ngine anasema kuna haja ya kujenga, oh ndahungwa. Sasa wewe si ujenge tu.
Jenga.
Nimekuwa Visuvi jana, sijui ni jana majuzi. Ni kama Bishop Anglican alikulia kwa Okechi. Bishop Anglican alikuja Visuvi, nadhani kwa parish ya Sion.
Ndio.
Niliona gari ya Bishop, ile Range Rover kubwa.
Ndio.
Hawakukulia kwa mshirika mwenye ako mzima, walikulia kwa marehemu Okechi kwa sababu yeye ndiye ako na nyumba ya maana ghorofa.
Ndio. Ndio.
Hawakuenda kwa mama kanisa wa Anglican.
Ndio.
Si ujenge.
Amen.
Bishop anakuja kwa boma la watu walikufa kitambo hata hawako, lakini boma bado linaongea.
Kitambo. Ndio.
Si Mungu awape vitu vyenye vitaongea hata kama hawako.
Amen. Amen. Amen.
Mwingine ako hapa anasema nikipata mwanaume ndio atanijengea.
Ndio.
Ikiwa refa amejenga bila mwanaume, we ni mama ngani?
Ndio. Kweli.
Ni mama ule chini chile changwa kusokoni. Kata ndero sichukulu hata. Kumama ko kwewa mpaka sabuni, kwewa mpaka chumvi, kwewe 20 bob chili sukuma, chene chile ndero sili kusokoni. Chene chokusaya chifwe chose. Saya mama chifwe. Amen.
Amen.
Natamani wewe mwenye uko hapa single mother, maybe uko daughter hujaolewa. Natamani siku yenye utaolewa, mnaingia kwa meza. Unaambia mwenzako niko na plot, niko na flat zangu.
Ndio. Amen. Amen.
Hata kuheshimu.
Amen.
Hata kubeba kimaembe maembe.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Nini mbaya? Mary Dixon. Huyu mama ni mzuri. Unaona?
Ndio.
Niwaambie nini jamani? Kuna mama hapa anaweza tupiwa vitu yake nje.
Ndio.
Lakini refa hawezi tupiwa vitu yake nje.
Kweli.
Alex akichoka na refa, yeye aende.
Ndio. Aende. Amen.
Uliza mwenzako wewe, wakichoka na wewe utafanywa nini? Hebu ongeeni kidogo. Yesu amenyamaza. Ongeeni. They come on table. Ebukanga wanajenga nyumba ya mawe yao.
Ndio.
Kuna mipango wanaweka hiyo boma ibaki watakodishia watu.
Ndio.
Lakini wewe ni mama hata hujui hata kwanza title deed hujui. Acha tuanzie hapo. Namba ya shamba yenu ya nini ni gani? Labda huyu inaweza kuwa nimemshtua. Habari yako? Hello. Umeoleka mwenyewe. Title deed ya hapo namba gani? Wa mama. Wamama kama hao wakufe. Aje? Aje mama Rosemary. Hii mambo naongea nataka Mungu. Hata kama iliuzwa kitambo hujui. Mzee akikufa unakuwa hama.
Ama.
Hiyo ni rika kina Joyce Otemba, si yetu. Watoto wangu hata hapa wa kike, ninaomba hii madhabahu kama ni madhabahu yenu, mnunue mashamba.
Ndio. Amen.
Amina ikiwa ndogo kuna mtu anunue. Na kama kwenye umeoleka kuna asili kwamba huwezi jenga vitu vyako, ninavunja hiyo kasumba.
Ndio. Amen.
Mimi hata kama we ni mama, ukiniambia unajenga nyumba yako mahali, nitakuja niweke mawe.
Ndio. Amen.
Mama mimi inakuwa ndogo.
Amen.
Okundu kukusinyaje sio wabwe. Kenya kumanyo ni nyumba bundu.
Yes.
Kandi liwele pipo.
Yes.
Mahanda batiba liyo.
Yes. Amen.
Ona mimi inakuwa ndogo. Neka iwa roho sina desina awuolia. Sina sori kona soma lira lidio. You know proof, you'll prove na receipt.
Ndio.
The proof na receipt.
Ndio.
Huwezi niambia timu zake waambe si pesa ningula ta prove with your receipt.
Receipt.
Prove na receipt yako isome jina Mary Wesonga.
Ndio.
Navunja hiyo kasumba kwa sababu nataka muende mwanze biashara. Kuna watu watang'ang'ania hii madhabahu wanafungua biashara. Kuna watu watang'ang'ania hapa Mungu anawainua vyeo. Piga mina nzuri.
Amen.
Rosango. Tunaweza imba kwaya tukitoa sadaka. Huyu ni mwanajeshi pia, unamuona? Vaa nguo kabisa, gwanda la kijeshi. Lemwe. Uliza mwenzako unaweza toka na nini kwako sasa wakikwambia utoke. Anasema nini? Hata nguo anaweka kwa kibox kingine kimenini. Tena ubako kana. Yes. Mangwiko. Hamtaki kutusaidia na uimbaji. Ngoma ziko wapi? Hata moja ya kupiga tu moja tuntu tuntu tuntu. Aya, Rose, twende ama chukua hata kiti piga. Na hii ni kengele zikuwe ngoma hata moja ndogo hivyo. Bora kuwe na kitu kama music. Bado ziko kwa mnaziwekanga kwa briefcase nzuri sana. Hii sasa ndio inaweka vitu yenye mnapiga watu wapate kazi kwa kaunti. Hii ndio mfuko yenye mnaimba tomboko. Alafu bado mko na ujinga. Nyumbani kwangu nilipeana 2000 mpewe kama kwaya. Nasikia mligawana 30-30. Mnaharibu. Niliwaambia mkienda mahali muonewe huruma mpewe 1000. Wekeni kwa hazina nyinyi wa mama. Esther. Wakigawana pesa usiku unachukua. Wewe ndio nakuonya. Wacha maskini wachukue hizi 30-30. Alafu wengine nikiongea hivyo wanasema ya kulangire korwa nini ya kulangire mochongoro ya kulangire bintu. Alafu mamruma Joyce ambole. Kempara Joyce anyala kumbola mako lemba. Kwanza mama nyako baseka taise waimboli yali. Waimboli yali sio wamanya mafuta kariwezi. Mkipewa 2000 matanga, mkipewa 1000 kwa sherehe ya nyumba, wekeni kwa hazina. Karo, umejua wewe ndio ulikuwa tajiri msubi, sasa ona vile uko maskini. Ndakubirira yana. Nikamachika nyota kalangu hata sana. Ndakuyombera yana. Ay, mama yos. Mama Rosemary. Si 2000 tukiweka kwa hazina, baada mwezi mwingine tuweke 1000 kwa hazina. Si mnaweza tafanya kitu kingine mzuri. Jen Chajira. Wewe ndio unataka kwenda Saudi ama ni Jen mgani? Jen mwenye alitumia ujumbe Jen Chajira ama Jazira? Natoka Kakamega. Inua mkono, ni wewe? Unaitwa Jen? Eh? Microphone ziko wapi? Ibe sasa zejicho kufunaka. Jaka kola asina asijia. Ibe ndakwine mbantu besubi obeho umuntu mulamu. Sasa kola ulamu wa wesesije. Unaitwa nani?
Jane Jazira.
Jen?
Jazira.
Tulisikia nikikuuliza unatoka wapi? Ni wewe ndio uliniongelesha jana. Nilikuwa nafikiria ni wewe. Unataka kwenda Saudia?
Pana Dubai.
Dubai. Sasa mimi nilikuwa nafikiria huyu mama anaacha boma anaenda Dubai. Unisa. Mwenyewe nilikuwa namuuliza, je, Tajira unaenda wapi? Ndio maana nilikuwa nakusumbua na kuuliza wapi, nyumbani ni wapi? Wewe ni nani? Jen Tajira. Jen Tajira, nyumbani ni wapi? Nilikuwa nataka uniambie Ebai. Alafu unaniambia nyumbani ni wapi? Kakamega. Wakati ulisema Kakamega nikasema huyu jena ananidanganya. Nimekusamehe. Nitakuombea wewe uende. Asante, asante, asante. Tumwamini Mungu na sadaka zetu. Jeni nenda ng'ambo. Hey. Tumtolee Yesu sadaka zetu. Mwalimu Kombo.
Uno busangale omulembe nesiyanake abulakandi Kandi akayombayaka Yesu na malaika iyo nabo kusaya bwene yao
Leo simu imebehave haikati.
Ndio hata nashangaa. Nashangaa network.
Hapa huko ndio kuna network. Pale inakata sana bwana.
Niko live na watu.
Hao ni watu 50.
Omulembe neshianoshe abula akandi akoka Yesu na malaipo. Alafu tabia ya mwisho, simama hapo. Mlifanyaje kwa matanga? Oh. Hapana, mnaona? Sasa mimi ndio naongea na watoto wangu. Nyinyi mnaongea na mtaki kuimba. Mvua inapiganga hao. Hakuna kitu mnawapea.
Ni kweli, ni kweli.
Hakuna mshahara mnalipa. Acha mimi niongee na marafiki zangu.
Amina.
Kweli.
Nyinyi mkae huko.
Ndio.
Hawa ni marafiki zangu. Sasa tulikuwa makaa kwa mazishi.
Ndio.
Tukapewa nafasi kubwa kuliko watu wote.
Ndio.
Hakuna mtu alitufanyia Mnaenda mahali mnapewa nafasi wa mnaimba.
Ndio. Ndio.
Nyinyi mlikuwa mmepoteza mama. Najua mlikuwa mko moto kabisa, mnataka mlikuwa kama ule mama mwenye anajua mzee anatoka Nairobi leo.
Ndio. Ndio.
Sasa ni mimi na yeye fire fire. Alafu mzee akiingia anakuambia acha niende nione ndugu yangu.
Ndio.
Ni nyinyi niliwaona vizuri. Mlianza ndio watu wa nyuma wakaunga mkono.
Ndio.
Niwaambie mwenye alifanya? Niwaambie mwenye alifanya. Hapa nimekaa hivi. Hivi ile tabia ilikuwa mbaya. Mama Christine, unjekisirie bana batiti bano niwe kuhwaje.
Kweli. Eh.
Babolwe bacheni bese bakhonya khubirebo fulani.
Eh. Eh.
Kulende bindi ife bene ni khukhola.
Eh.
Tuanze hivyo wanangu.
Ndio.
Si ilikuwa mbaya.
Ndio.
Najua ilikuwa ina mlikuwa mnataka sasa watu wanataka na waone huyo apostle ako na kwaya.
Ndio.
But tunaona wale watu wenye mlipigia kelele, nilikuwa wananisaidia kama hamjakuwa na kwaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tukiwa kwaya, tukitaka tupewe nafasi huku nje, tukaribishe watu.
Ndio. Ndio. Kweli.
Sasa tusiwahi fanya hivyo siku nyingine.
Ndio.
Nawapenda. Asante kuimba mzuri.
Ndio.
Aimbwa.
Lakini hata wao wenyewe mwishowe wao ndio walifaidika wakapata kitu. Wale wengine hawakupewa kitu.
Walipewa na nani?
Hawa si walipewa kitu.
Oh?
Mboko aliwaona sio, aliwapatia 3,000 hapa 4,000. Walipewa kitu na walikuwa wanalalamika.
Mimi nilipeana 2,000, ilifika?
Simjibu, ilifika kweli? Na ya Omboko. Na mlikuwa mnalalamika.
Mligawana ya nani? Ya Omboko 3,000 mnakuaje 30? Jamani imekuwaje? Mimi niliwapea 2,000 kwa sababu najua hazina yenu inataka ikuwe vizuri. Iko ya kupewa 50. Hii ni umaskini.
Ndio. Ni umaskini tu kweli.
Akibana banje. Afadhali tutembee kwa mguu mvua kunyeshe, Mungu aone vile.
Ndio.
Unaona mimi nilikuwa naenda Mbale kwa mguu kwa ibada.
Ndio. Ndio.
Wanapanda malisa saa hii wako maskini, wanasema mimi niko na majini.
Ndio.
Kwa wakati msema halo mbinguni, tumula chinyimo cha bembao. Iko na majini hapa karanga, halo mbinguni. Nilikuwa natembea kwa mguu. You know, afadhali walikuwa wanakodisha gari, wanachanga 200 200 waende Mbale.
Ndio. Ndio.
Mimi natembea kwa miguu naenda Mbale. Natokea hapa Mundika, Kushukuru Mirabi, Ebai, Makata, Munugi,
Yes. Ndio. Eh.
Mbi, Mbale.
Umefika mbali. Ndugu.
Duchi. And then it gave me ample time ya kumtafuta Mungu sana.
Ndio. Ndio.
Ungenipata kwa mito, kama umetoka hiyo mbii uteremke ndio kuja upande huku juu utokee Bayu.
Ndio.
Naongea nini? Huko ndio utokee Magada. Kuna mto ingine hivi.
Ndio.
Nilikuwa nafika hapo alafu napiga sauti nasema haleluya!
Yes.
Kwa gari ningepigia wapi haleluya?
Amen. Amen. Hakuna usikipigia.
Mko kwaya member, tembea tu pole pole na nyumbani. Zile takataka wacha kwa hazina. Ukienda nyumbani unapata mtoto wako mwenye hata angepewa mahari. Mahari inakuja ng'ombe 6.
Amen.
Sasa wewe unaomba alafu unafunga watoto wako na 30. Mungu anasema ni 30 ulitaka. Ndio hiyo.
Kweli.
Sisi turekebishe.
Ndio.
Sasa tutaendelea kuongea hivi. Huyu ndio karani wenu. Shauri kwa.
Kwaya nawapenda sana, murekebishe hiyo tabia, tusiione tena, kwa sababu nyinyi ni watu wa nguvu, msionekane watu wa 30-30.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Mnaweza weka 3,000 leo, mweke 2,000 ile mwezi mwingine, mweke 3,000 mpate mko na 100,000.
Ndio. Ndio.
Mnasema sasa tunanunua pikipiki yetu, ama tunaringiwanga na viti sana, tunanunua viti vya kwaya, ama tunanunua hema ya kwaya.
Yes. Ndio. Ndio. Vya kwaya. Vya kwaya.
Mbona nyinyi hamna hiyo?
Kweli kabisa, maono.
Kumbe mlipewa 3,000 hiyo mboko singewapea yangu. Niliwapea 2 kwa sababu kwaya ya Gospel Wonder niliwapea 5,000.
Ndio.
Kwaya ya kule muli huko tutarekebisha. Shauri yenu ita wanene. Mwenye bali. Soma.
Nasoma Samueli wa kwanza. Israeli, ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese.
Ndio. Sasa hivi unasoma kama mtoto mwenye hajaenda shule na wewe ni mwalimu mkuu, mwalimu wa Kiswahili, simu ni yako, herufi ni kubwa kubwa. Tuanze upya.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli, ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese.
Ndio. Sasa mbona inaweza sema uende nami alafu nitakupeleka? Mwalimu, mbona unanipoteza? Tuanze upya.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli?
Bwana akamwambia Samueli, ukinipoteza mara hii nitasoma mwenyewe. Okay? Hata lini hapo unasema hata lini? Ndio utamlilia Sauli.
Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli, ijaze pembe yako mafuta,
Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israel, jaze pembe yako mafuta uende.
uende nami nitakupeleka kwa Yese
Umesoma vizuri hapo, nami nitakupeleka kwa Yese. Ni sawa.
Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Samueli akasema,
Samuel akasema, nitaendaje?
nawezaje kwenda? Sauli akipata habari
Sauli ni muuaji, akipata habari ataniua.
ataniua. Basi Bwana akasema,
Bwana akamwambia Samuel,
chukua ndama pamoja nawe,
chukua ndama pamoja nawe,
ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
useme nimekuja kutolea Bwana dhabihu,
Ukamuite Yese aje kwenye dhabihu,
umwite Yese aje kwenye dhabihu,
nami nitakuonyesha utakayotenda.
nami nitamalizia chenye